Kwani wewe ni bosi?
Ndiyo, tena bosi mkubwa tu, lakini hii naomba iwe siri yangu kati ya mimi na wewe. Namiliki kampuni kubwa sana, lakini hamna mtu yoyote anayejua kama mimi ni bosi pale.
Sasa kwa nini unajificha?
Ni kwa sababu tu natakiwa niwe makini ili nijue tu pale ninapoibiwa. Nimemweka mtu maalum pale asimamie, na siku kama ya leo huwa naenda kukagua mapato.
Nilijua tu nilivyokuona kwa mara ya kwanza kwamba wewe ni mwanaume mwajibikaji.
Nisamehe shangazi, haitajirudia tena.
Ndiyo, ni bora uamke. Nasikia mumeo anakudekeza sana wewe. Kufanya kazi ni mazoezi mwanangu. Wewe unadhani kuwa mzembe mzembe kama hivi? Haya, uko leba utasukuma vipi wewe mtoto?
Sawa anti.
Vizuri. Mimi ndo najua nimeshawahi kuzaa na ni mtu mzima. Kwa hiyo unapaswa kunisikiliza.
Za hapa jamani.
Nzuri baba, karibu.
Shem za kazi.
Ah, nzuri kabisa, sijui tu hapa.
Marahaba mwanangu, sijui hali yako ikoje.
Shem, karibu nyumbani.
Asante. Niko ndani eh?
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Mnafanya nini? Nipisheni nipite.
Hili ni fundisho kwako ili uache kufuatilia waume za watu. Pumbavu.
Oa vipi, mbona unatoa bisibisi?
Tuliambiwa tumpe onyo kali.
Lakini tumpe fundisho tu.
Ana, nakuuliza, ulikuwa unafanya nini jikoni?
Nilienda kupakua chakula.
Kwa chakula? Ana, hiyo sio kazi yako lakini. Rebeka, imekuwaje Ana anaenda jikoni mwenyewe aliyakuwa wewe uko hapo unaangalia TV?
Hakuniambia. Nilimwona anakuja huku. Sikujua anaenda kufanya nini. Kumbe anaenda kuweka chakula mwenyewe.
Lakini
Inatosha kivi. Nilitaka tu nikafanye mazoezi kidogo eh. Sio makosa yake.
Sawa. Twende ndani. Hicho chakula nitakuandalia mwenyewe, sawa? Twende.
Baba, hapa niandike nini?
Ona. Sasa hii ni mathematics ya. Aya. Ona, kuna vitu viwili. Unaambiwa uzidishe mara mbili.
Kati.
Hivyo. Mke wangu, kuna tatizo?
Litoke wapi? Na wakati wewe tayari ushamaliza kila kitu.
Sikuelewi.
Umeongea nini na Zena?
Sijaongea naye kitu mbona? Na hata nilivyoingia sijamuona.
Wewe unasema hujaongea naye, lakini yeye anasema mmemaliza tofauti zenu asubuhi, kwa sababu malaika wema amekushukia na anataka kumhudumia mama bure kabisa, bila hata kulipa shilingi 10.
Ah. Kumbe unaongea kuhusu hilo.
Aha. Unawezaje kusema aha, Ken? Unawezaje kumwamini yule mwanamke kiasi kile? Nilikuwa simuelewi mama, lakini sasa sikuelewi na wewe pia. Hivi mnafikiria nini lakini? Kwa hiyo amekuwa Mungu sasa, kwamba anajua ni muda gani mama atapona, si ndio?
Mke wangu atakaa kwa muda wa wiki mbili tu. Wiki mbili tu. Hiyo ni hata kama mama awe amepona au hajapona, wataondoka.
Angeondoka tu. Anahitaji kukaa hapo ndani ya wiki mbili za nini? Aya, ndani ya hizo wiki mbili hapa tunakula nini Ken? Tutaanza kuwashindisha njaa hapa na kuanza kuleta walawama hapa na kusema sisi tuna roho mbaya. Si ndio wanachokitaka?
Ni wiki mbili tu za mwisho mke wangu. Vumilia. Jitahidi kubana matumizi huo muda. Nikipata kazi tu tutakuwa tumeokoka.
Hata kama ukipata kazi itachukua mwezi mpaka kupata mshahara.
Tujitahidi tu mke wangu. Tutauza hata vitu humu ndani ili tufikie malengo.
Niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke kuweke moyoni, kuweke moyoni, niweke moyoni. Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Mama, umeona? Umeona sasa?
Nimeona mwanangu. Sio kwa kudeka kule. Yaani kudeka kule utakuwa udeke wewe, sio Ana. Wewe mwanangu ndio unastahili kitu kilicho bora. Lakini sio kifurugobe kama hivi.
Najua mama. Lakini kadri Ana atakavyokuwa kwenye picha, Kevi hatanitazama kabisa.
Tulia hapo hapo. Mimi nipo. Naamini sijawahi kukuangusha. Au nilishawahi kukuangusha mwanangu?
Hapana mama.
Na ndio maana sikutaka hata kuja huku. Kumbe amejiokotea dodo na faidi maisha tu mjini mwanangu.
Na mimi nilikuja tu ili nikimbie lile balaa nilolifanya kule kijijini.
Kelele wewe. Usije ukasubutu tena kuzunguzia ule mkosi. Nyamaza kabisa. Tena ufunge bakuli lako.
Kevi, tafadhali usimkasirikie Rebeka. Ni mimi mwenyewe nilienda jikoni.
Hivi unawezaje kufanya hivyo Ana?
Hali ya kuwa unaijua kabisa hali yako. Ama umesahau daktari alivyosema?
Sidhani kama kutembea tembea ni tatizo. Na anti amesema mazoezi yanasaidia siku ya kujifungua.
Huyo anti yako ndo daktari eh? Ana, hatuwezi kuchukua riziki kwenye afya yako. Madaktari mpaka wanakuambia ukae bed rest, wala wanajua wanachokifanya, sio wajinga. Alafu mimi sikukatazi kufanya vikazi vidogo vidogo, lakini sio jikoni. Hivi itakuwaje kama labda kuna vimaji vimemwagika pale ukakanyaga ukateleza ukaanguka?
Basi nisamehe, haitajirudia tena.
Kama unataka kufanya mazoezi, basi kuanzia kesho nitakuwa nawahi kurudi na kupeleka mimi mwenyewe kufanya mazoezi ya kutembea tembea.
Sawa.
Tika tu sawa nikukute jikoni tena. Mimi wewe unapenda kunitafuta maneno eh.
Hebu mpime pressure.
Sawa dokta. Dokta, presha yake ipo 170 ya 73, pulse rate yake ipo 78.
Oh, nilikuwa na hofu sana. Sasa muangalie kama akiamka atawatafuta ndugu zake.
Sawa.
Haya.
Ah, baba, baba. Habari za asubuhi babangu.
Niite tu Kevi shangazi.
Ndiyo Kevi, ni kuhusu kilichotokea jana. Baba, usimkasirikie Rebeka kabisa. Hayakuwa makosa yake mwanangu. Ana mwenyewe kusema kama anataka chakula. Ila aliamka tu na kwenda jikoni.
Hakuna shida anti, wala usio na wasiwasi. Ulikuwa ni uzembe tu wa Ana yeye mwenyewe kuamka na kwenda jikoni, kwa sababu anaijua hali yake fika kuliko mtu yoyote yule.
Mwanangu, Ana namjua mwenyewe. Yaani amekuwa ni mbishi sana toka akiwa mdogo. Hajui kusikiliza ukimwambia kitu hata kidogo. Nilipata shida sana kumlea yule mtoto. Yaani tofauti na mwanangu Rebeka. Siku zote amekuwa ni mtiifu sana na muelewa. Na mtoto mwenye nidhamu pia.
Ah, sawa anti. Basi uwe na siku njema.
Na kwako pia mwanangu.
Suzi. Halo. Ndo mimi. Unasemaje? Nakuja hapo sasa hivi, nakuja hapo, nakuja. Suzi. Nakwaje?
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika